Yeah, hello guys. Once again this is Ongeti TV. Na majamaa nimeamua leo ni invite ama niwaite. Nataka tukuwe na maongezi mawili matatu nao tuone mambo namna gani. So songa huko. Okay, what's up, what's up my guys? This is Ongeti TV. So once again nimeamua kuita hawa vijana. Vijana wenyewe ndio hao wenye walikuwa wanafanya vitu zenye hazieleweki. Huyu ndio kijana mwaleta report. So mazee imebainika kama tumeenda tukakaa na sister yake, amepimwa and she has been found pregnant, ako na mimba ya miezi 3. So mazee nimeamua nirudi na hao vijana nikae nao chini niwaulizie nini imehappen, kwa sababu unajua msichana wa 15 years young age kama hiyo akiwa mjamzito, na hao jamaa ndio wamekuwa wakilala nao, huwezi sema labda ujamzito ni ya mtu mwingine, ni hao, kwa sababu mama yao has been far for almost 1 year sahii, amekuwa Qatar kwa mwaka mmoja sahii. So ni aje bwana, ni aje nani
Poa.
Poa.
wewe kusalimia watu leo mambo?
Poa.
Kwa nini bwana uliamua kupatia sister yako mjamzito ama nini imefanyika kama hiyo ujamzito ni ya nani?
Si tujui.
Hamjui aje na mnakuwa kwa hiyo ujamzito ni ya nani?
Mimba si yangu.
Si yako.
Eh.
Sasa ujamzito si yako na mmekuwa mkifanya na hizo vitu. Kwani mlikuwa mnafanya vitu kama mjui kuna ujamzito bwana?
Hatukuwa tunajua.
Hamkuwa mnajua? Okay, sasa vilishapatikana ni ya miezi 3. Mnataka msaidiwe aje?
Sisi tujui. Si tujui mimba ni ya nani.
Tufanye aje bwana?
Mwachane tu.
Sasa guys, mtu ako ujamzito, she's now 4 months pregnant. Na wanasema ati wamuache tu. Mama yako akipata hii habari atafanya mama yako mko sawa tuelezee mama yako kuhusu hii story.
Hapana.
Kwa nini hamtaki tumwambie?
Sababu sisi tunaishi peke yetu. Mama pia hakuko peke yake.
So kila mtu akae na maisha yake. Sasa bwana tuambie mama yako kuhusu hii story hapo.
Tusimwambie.
Na sasa huyu sister yako akizaa huyu mtoto mtalea aje in short?
Tutatupa.
Tutatupa. Tutatupa.
Guys, mnasikia bwana nani? Tunaweza saidia sister yake ndio huyu tu. In fact tulikuwa na wewe hata tukienda. Tumepigia mama yake simu. Mama yake tabia ni ile ile. Tunapigia mama yake simu, mama yake anazua. Anasema kusto za watoto wake tuachane nao kabisa. Kwa boma ameona maneno mengi sana. So mambo ya kwake hataki kusikia mtu anaingilia kuhusu familia yake. Mtoto tumempeleka hospitali kuona nini inaendelea. Waliharibu msichana wao, wamemharibu totally, wamemharibia maisha msichana wao sasa yako na 4 months pregnant. Bwana kama unadanganya hebu ambie mafans.
Venye tulienda tukapigia mamake, mamake akasema mambo ya familia yake tuachane naye. Juu tukiendelea sana kuna kitu ati yenye atafanya, sasa hatuelewi nini yenye anafanya.
Alafu kuhusu sister yake tumeenda tulipeleka hiyo hospitali. She has been loyal, tumempima amepatikana 4 months pregnant. Hebu ambie mafans kama unadhani.
Kama si, ni ukweli msifikirie ni uongo. Juu hata ukiwauliza unapata wanasema ati mimba sio yao, mimba sio yao, na wao ndo walikuwa na sister yao usiku na mchana.
So guys mazee, hawa vijana hata mwenyewe from the first episode mliona tuliwapata red handed, they were red handed na sister yao kama wamejifu. Sijui yani ni nini walikuwa wanafanya, but nini mlikuwa mnafanya ile siku? Hebu nataka tu mkiri tu makosa yenu, mseme tu kweli nini mlikuwa mnafanya. Kwa sababu mimi najua mlikuwa mmejifungia hapo ndani na kuna kitu mlikuwa mnafanya na huyo msichana. Nini mlikuwa mnafanya?
Tulikuwa tunafanya vitu ya watu wakubwa.
Sasa vile tuliwapata mlikuwa mshamaliza ama ndio mlikuwa mnataka kuanza?
Tulikuwa tumeshamaliza.
Na mmekuwa mkifanya, ni obvious tu ni muda kwa sababu mama yenu, your mother has been out for almost 1 year, si ndio? Mama yako amekuwa alienda Saudi Arabia. Na hizi vitu mwambie tu mafans, nataka tunajua nyinyi ni vijana wadogo na nyinyi saa hii rika kama hizi hamkuwa mnafanya vitu kama hizi. Hizi vitu mmefanya kwa muda gani?
Hiyo tu muda yenye mama alitoka tu hivyo.
For almost 1 year mlikuwa mkifanya hizo vitu. Bwana pia mlikuwa mnafanya hizo vitu for 1 year. Na sasa mlikuwa mnafanya kila siku ama hebu nataka tu waambie mafans zangu kweli ndio waone watawasaidia aje. Sasa hizi unaona sister yako amepata mimba, hata hamjui mtaanzia wapi. Unaona? Na hata nyinyi hamkuwa mnajua, hamkuwa na hiyo habari, si ndio? So hebu nataka mkiri mbele ya mafans zangu. Hizi vitu mlikuwa mmefanya, mmeanza kufanya lini?
Kila siku tunafanya kila siku.
Mlikuwa mnafanya wawili ama wewe na huyu kijana?
Wawili.
Mlikuwa mnafanya kwa sister yako.
Mm.
Ni ukweli bwana. So mlikuwa mnadinya sister yenu nyinyi wawili kila siku.
Mm.
Hey, guys mzee. Hii sasa na nikuulize swali. Kwani huko nje hakuna wasichana wenye mnaweza endea mkaona tu muendee kwa masista zenyu?
Huyu ako sawa tu.
Hmm?
Lazima tuchukue tu huyu.
Hmm. Kwa nini mliamua kuchukua huyu?
Babu tutaka nani? Na tulikuwa nataka tu huyu.
Hmm?
Nataka tu huyu.
Bwana, kwa nini uliamua kuchukua sister yako?
Wanataka na utamu, hao wengine hawana.
Hmm?
Huyo ndo ako sawa.
Sister yako ndiye ako sawa? Oi, so mazee guys, unaweza drop cameraman, hebu shika hiyo kamera vizuri. So guys, mazee unaweza drop comment section yako hapo. Unaweza tusaidia na ushauri. Ndio huyu sister yake amepatikana kwa 4 months pregnant. Vijana ndio hao wamekiri wamekuwa wakifanya hiyo kitu kwa sister yao. Na tukijaribu kuwaulizia na sababu ni nini ya nyinyi kufanya hizo vitu.
Babu, tutaka kusoma.
So sababu yenyu ya kufanya hizo vitu ni juu hamtaki kusoma.
Mm.
Sasa hiyo ndio inafanya mnafanya vitu kama hizo.
Mm.
Sasa kwa nini hamtaki kusoma?
Baba pesa nataka kuwa kubwa. Nataka kuwa kubwa.
Bwana, kwa nini hutaki kwenda kwa shule?
Masomo ni ya ujinga tu venye nilisema mwanzo. Masomo ai, hiyo ni kitu ya ujinga.
Bwana, na wewe unaenda shule?
Mimi huwa naenda shule kila siku.
Na sasa hawa wanasema hawataki kusoma. Kwa nini hawataki kusoma shule?
Juu wameona hizo vitu ziko sawa, sasa wakaamua tu watu waache shule. Sijui ni viboko ndo nyingi shuleni.
So guys, mazee mnaweza sikia vijana wanasema masomo haiwezi wasaidia. Na mimi nahisi miche inaweza laumu ni wazazi. Mamake tumempigia simu, she's complaining. In fact hata ameniblock, hata sasa nikijaribu kumpigia ameniweka blacklist. So mazee fans, this is the second time naitisha advice kutoka kwenyu, nataka msaidie advice tuone tutasaidiaje hawa vijana, kwa sababu hao vile mnaona ni kama watoto wenyu tu. Na nikuulize, huwa mnatumia mihadarati?
Mm. Eh. Mm.
Mnatumia mihadarati bwana?
Lazima.
Ni mihadarati gani mnatumia?
Jaba. Jaba.
Guys. Hey. Hey, hey. Jaba ni matawi ama miraa?
Matawi. Matawi.
Bwana, nyinyi wote mnatumia hizo vitu ama?
Natumia bangi. Bangi iko sawa.
Na nani anawauzia hizo vitu?
Nauzanga tu huku juu.
Unaweza tupeleka kwa mwenye anawauzianga hizo vitu tujaribu kuongea na yeye.
Hapana. Hatutaki shida.
So guys, mnaona sijui hawa vijana watasaidika aje. But from my see ama kutokana na muonekano wangu kwa vijana, sijui labda tu mko willing tuwasaidie ama tuwaache tu vile mna hivyo muishi hivyo.
Mtu wache tu hivyo.
Bwana tuwasaidie ama?
Tuache sisi tuko raha zetu.
Unajua nyinyi you are like just like my son, hatuwezi wawaacha hivyo, unaona? Nyinyi ni kama nini, hatuwezi wawaacha hivyo. Lazima tuwasaidie bwana. So guys, mazee, endeleeni kusubscribe, keep on sharing. Na sijui hebu we kama age mate wao, hebu jaribu kuadvise kwa kamera hapa.
Mimi chenye ningeomba tu muweze kuwasaidia, hata wakisema muachane nao, msiwaache. Muweze tu kuwasaidia warekebike. Juu ni hata nikijaribu kuwapitia tuende shule, huwa wananitoa mbio sana. Mi lakini nilikuwa naona tu muwasaidie.
Sasa wewe mwenyewe ukiona tunaweza wasaidia kwa njia gani kwa mfano?
Kwa mfano mi ningeona tu wapeleke kama jela miezi 3 wapigwe ndo warekebike, alafu mpigie mama yake pia arudi atunze watoto wake, juu hawa wanaweza wakaribika sana wakaanza kushika kuku za watu.
Wakiuza. Kwa sababu hii ukoo nao wamesema vijana wamekuwa bwana, mkipelekwa hata boarding school hamwezi soma.
Tuweze.
Boarding school hamtaki.
Hatutaki. Tapata wapi raha?
Kwanza nani alipatia hao msichana mimba? Nataka nijue hiyo kwanza tuendelee the next step.
Ndio alimpea mimba.
Nani wewe? Nani?
Ndio alimpea mimba.
Nani?
Ndio alimpea mimba.
Eh?
Tulieni, tulieni. Angalia hatujakuja vita hapa. Tumekuja kutaka kujua nani alimpatia mimba. Si nyinyi wote mmekuwa mkilala naye.
Eh.
Na sasa mbona huyu akiulizia unasema ni huyu ni huyu, mtasaidika aje sasa?
Huyu.
So mazee, in short, what we will do, sijui kama tunaweza peleka hii maneno mbele, Cause kama ni evidence, we've got full evidence. Majirani wanatusupport kuhusiana na hii issue, marafiki za watoto wanatusupport kuhusiana na hii issue. Mama yao ndio tulimpigia simu akasema mambo kuhusiana na boma yetu hataki kusikia. Unaona? Mambo kuhusiana na boma yake hataki kusikia. Sasa ndio nimekuwa stranded, nikajaribu kukaa mpaka nimetafuta area mtaa huyu Ligurua area, tukajaribu kukaa naye chini, yeye naye akanisema, akanidanganya ati yeye kisa kama hajasikia kwa hii area. Unaona? Sasa sijui tutasaidika aje, but what I'll do, hebu jaribuni kunisaidia. Sijui niende kwa police station ama nijaribu kuongelesha mama yake for the next time, in case kama atakubali sawa, kama hatakubali tuone vile sisi tunaweza kaa na hao watoto chini tuwasaidie, kwa sababu rika kama hizi bwana zikiharibika, mimi kama mzazi naweza sikia uchungu wao ama naweza feel uchungu wao watoto, ama wewe kama mzazi mwenye uko juu uko na watoto rika kama hii, najua pia wewe inakutouch. So mazee, keep on subscribing, keep on sharing, na muendelee kufuatilia tuone, ama muendelee kutusaidia kutupatia ushauri tuone tutasaidia aje hawa watoto. So mazee, until next time, keep on subscribing.